Ni tukio la hivi majuzi ambapo maafisa wa kumlinda naibu rais kitengo cha GSU waliondolewa na kubadilishwa na wale wa utawala, ambapo sasa kumeendelea kuzuka mjadala. Na pindi bunge kupitia kamati ya usalama wa kitaifa chini ya mbunge Peter Mwathi kumtaka waziri wa usalama wa ndani na maafisa wa usalama kufika mbele yake kuhusiana na swala hilo. Sasa naibu rais amepiga hilo. Kupitia mtandao wa Twitter, naibu rais Daktari William Ruto alitaka mbunge kushughulikia mambo yenye umuhimu zaidi na haswa yanayofaa kushughulikiwa na mbunge. Majuzi naibu rais, pindi maafisa wa usalama walipoondolewa kwake, aliondokeza kutojali.
Sumbuliwa na wahalifu hawa ma GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani. There is no problem.
Wala hajasita kuwakaribisha maafisa wapya, ambapo Jumatatu aliwakaribisha kwa kikombe cha chai na mkao maalum katika kile kilichotanda kwenye mitandao. Japokuwa serikali imezidi kusisitiza kwamba kubadilishwa kwa maafisa wa usalama wanaowalinda wakubwa kwa serikali ni mwondoko wa kawaida, bado Wakenya na wanasiasa wenye mirengo tofauti wanazidi kuogelea kwenye bahari zima la uhusiano baina ya rais na naibu wake. Quinton Musyoka, Undugu TV.